Agi Simba.
Mambo vipi?
Poa, anasema umepoa.
Nimefurahi.
Umependeza sana.
Namshukuru Mungu. Kwa muda wa miaka mingi bila gauni watu hawajaniona. Kwa hiyo hii leo ni surprise.
Acha. Jamani, Agi Simba kavaa gauni.
Leo Mpenja, hii ni surprise, leo nimevaa gauni. Kwa kweli acha, afu kwa miaka mingi kidogo.
Tena heels.
Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa kweli, imependeza.
Umependeza, lakini pia nilichokipenda unasema kwamba heels hujavaa kwa muda mrefu pia.
Kwa muda mrefu
Lakini unatembea ni vizuri, huna wasiwasi.
ya natembea. Namshukuru Mungu ni kwamba hili ni jambo ambalo limetokea, na niseme tu ni jambo ambalo tumepata mwaliko. Kwa unapopata mwaliko wa mara moja huwezi kujua mwingine kama utatokea, lakini lazima utoke kitofauti. Mmetuzoea, mnatuona kwenye jezi, tunakutana uwanjani, lakini sasa hivi tunakutana kwenye jambo la tofauti kidogo. Kwa hiyo lazima kidogo uonekane tofauti kama hivi. Na wewe mwenyewe umefurahi
Makeup fulani vipambe unasema.
kidogo kwa mbali, sio mbali.
Ya, kwa mbali umependeza sana.
Yeah.
Niambie kwa namna ambavyo umempokea mdhamini Sandaland the only one, ambavyo ilikuwa mwanzoni ilikuwa Vunja Bei, lakini sasa hivi ni Sandaland.
Kwanza mimi nataka nianze kwa kumshukuru Vunja Bei. Vunja Bei aliweza kutufungulia dunia kwenye upande wa jezi. Alikuja mpaka 1 billion tumeona, na thamani ikazidi kupanda baada ya watu kuona kumbe kuna kufika hapa na wameweza kufika. Kwa hiyo mimi nimshukuru kwanza Vunja Bei kwa kile ambacho amekifanya. Ametufikisha hapa ambako tumefika leo na tumeweza kumpata Sandaland. Kwa hiyo pia niwapongeze viongozi wangu, viongozi wa Simba, wamefanya kazi kubwa ya kumpata mzabuni mpya wa jezi. Kikubwa ni kwamba sisi wana Simba, ili hiki kiwe bora, ili hiki kiwe kizuri, ili tuendelee kukifurahia, tupate jezi kwa wakati, tupate jezi zetu kwa wakati na ziwe na ubora wa hali ya juu. Tunajua Vunja Bei alituletea jezi zilikuwa zina ubora na jezi nzuri, lakini tunatamani tena kuona huyu aliyekuja sasa hivi sasa atuletee na yeye kitu cha tofauti kama alivyofanya Vunja Bei. Kwa hiyo sisi tunamfurahi na tumewapongeza viongozi wetu, wamefanya kitu kikubwa kama wana Simba, na tunashukuru pia kwa mwaliko huu waliotualika. Kwa hiyo tumefurahi kama mashabiki wa Simba, na sisi tunatambulika, na sisi tunakuwa sehemu ya klabu, sehemu ya kufurahia mafanikio ya klabu yetu.
Unategemea kuwe na utofauti gani kwenye jezi zenu kuanzia msimu unaokuja?
Utofauti mkubwa ni quality, ubora. Kuwe na ubora mkubwa, ubora uliotukuka, ubora wa hali ya juu. Hiko ndo ambacho tunakitarajia. Kuwe na jezi za aina mbalimbali. Zisiwe tu jezi zile za kuvaa uwanjani za msimu, lakini kuwe na vitu mbalimbali, t-shirt, unaweza ukaleta track mbalimbali za kuvaa watu, kofia, bendera, skafu na vitu mbalimbali, mpaka cover za simu za Simba watu wananunua, ile ni pesa. Kwa hiyo mimi nashauri vije vitu ambavyo ni vitu mbalimbali vidogo vidogo ambavyo vina thamani kubwa sana kwa shabiki wa Simba. Yaani shabiki wa Simba akibeba kitu ambacho kina logo ya Simba, kwake yeye anajisikia ile burudani na raha. Kwa hiyo kuwe na vitu ambavyo ni vidogo vidogo ambavyo kila Mtanzania anaweza kuwa nacho. Yeah.
Kipi ambacho umekifurahia sana kwa siku hii ya leo kutangazwa kwa mdhamini mpya?
Kwa siku ya leo mimi nilichofurahi kwanza, huu mwaliko wa kuja hapa kama shabiki. Mimi ni shabiki wa kawaida, kama shabiki kualikwa kuja hapa. Hiyo kwanza ni kitu cha kwanza ambacho mimi nimefurahi. Na tumeona nimekutana na viongozi wa Simba. Unakuta wakati mwingine labda tunawaona kwenye videos au tunawaona kwamba, lakini leo tunakutana na viongozi wetu. Kwa hiyo hiki ni kitu kikubwa, na kuwa pamoja kama wana Simba kwangu mimi ni furaha. Kingine namba mbili ni kutangazwa kwa hizo bilioni 2. Ukisema bilioni 2, kitu ambacho ni kimetokea kwa mara ya kwanza Simba wanafikia, wanaweka rekodi yao na kuivunja wao wenyewe. Kwa hiyo ni kitu ambacho kinanifurahisha, tunazidi kujua thamani yetu na thamani ya klabu yetu inazidi kuonekana kwenye vitu vikubwa kama hivi. Kikubwa tu ambacho pia nakitamani kukiona ni yeye aliyepewa hii dhamana kuja kitofauti, kuja na kitu kingine. Kwa hiyo na the way walivyotuahidi pia kwangu mimi ni furaha. Kingine kilichonifurahisha leo ni baada ya mwenyekiti wa bodi ya ligi kusimama na kusema kwamba usajili wa msimu huu, msimu ujao watatusamehe.
Mwenyekiti wa bodi ya
Mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa Simba Sports Salim Try Again amezungumza kwamba usajili wa msimu unaokuja ni usajili ambao utakuwa ni bora sana. Unajua sisi mashabiki tumekosa ubingwa kwa misimu miwili, lakini leo ukikuta kiongozi mkubwa wa Simba anazungumza kitu ambacho sisi kinatugusa moja kwa moja, lazima kwako iwe furaha. Amesema kutakuwa na usajili wa hali ya juu, nchi itasimama. Tumesema, msemaji alisema bahari itagawanyika na umeme utakatika. Kwa hiyo tunatarajia kuona vitu kama hivyo. Kwa pia kusikia kitu kama hicho kwangu leo kimenifurahisha na kimenipa faraja kama shabiki wa Simba.
Kiongozi gani wa Simba Sports Club ambaye hujawahi kumuona live leo umeonana? Kwa sababu unasema kuna wengine mlikuwa mnawaona kwenye television, lakini leo mmekaa kwa ukaribu.
Mimi wote nimewaona live kwa sababu mimi pia ni mwanachama wa Simba, nachagua viongozi. Kwa hiyo naona live kuwaona, ila Kusogea karibu na kuzungumza, hicho ndio kitu ambacho, lakini leo tunazungumza na viongozi. Ni kwa huko nyuma ilikuwa ni vigumu sana. Mimi kwa muda wangu ambao nimekuwepo kama shabiki wa Simba ambayo nimejulikana na kuonekana, ilikuwa ni mara chache sana unaweza kukutana na kiongozi mkazungumza, yani au ukasema kitu. Lakini sasa hivi kiongozi kwanza kuwatambueni nyie na kuwafahamu. Leo mwenyekiti wa bodi kunitaja mimi ukumbini Agi. Kwa hiyo kwangu mimi ni thamani kubwa, inaleta thamani kwangu kwamba tayari sasa hivi na sisi mashabiki tunaonekana na tunajulikana na tunatambulika na viongozi wetu wanatupenda na wanatupa support. Kwa hiyo sisi kwetu ni jambo kubwa sana.
Viongozi wamezungumza kwa upande wao kwa msimu ujao, kama vile ambavyo umezungumza hapa, umegusia mmekosa ubingwa kwa misimu miwili mfululizo, umezungumziwa swala zima la usajili. Wewe kama shabiki na mwanachama wa Simba Sports Club, unatamani kuona wachezaji wa namna gani kwa msimu ujao?
Msimu uliopita tulikuwa tunakosa wachezaji ambao wana level ambazo zinafanana. Ukiwa na first 11 uwanjani, benchi kule ukitaka hata kwenda kufanya sabu kubadilisha mchezo ulikuwa unakosa mtu wa kwenda kufanya sabu. Tulikuwa tunakosa kikosi kipana. Kwa hiyo ninachotamani kuona ni kwamba kama pia alivyosema kocha wetu anataka wachezaji ambao wana quality inayofanana na same level. Na mimi pia natamani kuona hatuna kikosi kibaya, lakini tunatakiwa tujazilize pale ambako kuna leo akiwa Chama yuko nje au Chama hayupo au Chama hachezi au Mzamiru hachezi, Kanuti hachezi, Inonga hachezi, basi kuna mtu mwingine ambaye anaweza kucover ile nafasi ya Inonga na akaperform kama Inonga. Hicho ndicho ambacho tunatamani. Natamani kuona usajili ambao ni wa kuboresha kikosi na kikosi chetu kitakuwa bora sana. Si wao nani kaondoka yule kocha kaondoka,
Nani? Kocha Nabi, Profesa.
sikaondoka. Sasa baada ya Nabi kuondoka, kinachokuja ni kwamba ni
Kwamba
wanashuka, lazima washuke, lazima ashuke kwa sababu kwanza kocha kuja kwenye kikosi mpaka aje asimame na timu ije imenyooka, lazima atumie muda.
mtani anashuka.
Kocha anakuja anaingiza mfumo wake, anaingiza maingizo yake mapya. Kwa hiyo lazima kuna kitu kitatokea. Kwa hiyo ni kama sawa na Simba, tulikuwa kwenye ubora misimu minne tunachukua ubingwa. Wachezaji wetu wawili wanaondoka, kocha anaondoka. Kilitokea nini? Misimu miwili wao wamekuja ku take over. Kwa hiyo na sisi tunawaambia hiki ambacho kinatokea kwenu ni kama vile ambavyo kimetokea kwetu. Kwa hiyo wajiandae msimu unaokuja.
Wanasema wametoa kitu wanashusha kitu.
Hamna kitu anashusha. Mimi naona Nabi kaondoka, wamemleta Diamond.
Konde vipi?
Wamemleta Diamond.
Katumbuiza tu.
Ndio nilichoona. Si ndo kaja Diamond.
Sio wanasherekea.
Kaondoka Nabi, kaja Diamond. Basi hicho ndo kitu ambacho nakiona.
Sawa Agisimba, kila la heri, asante sana.
Asante sana.
Kwa mara nyingine umependeza sana.
Nashukuru sana, umependeza pia dada.
Sawa, Agi Simba tumezungumza naye hapa kwa namna ambavyo ameweza kumpokea mdhamini mpya wa kutengeneza lakini pia kusambaza jezi za Simba Sports Club kuanzia msimu ujao 2023 2024, Sandaland the only one. Umeweza kumsikia hapo Agi Simba akiweza kuzungumza kutokana na ile mipesa ambayo imewekwa pale bilioni 2 kwa mwaka mmoja, kwa maana kwa miaka miwili ambayo Sandaland ameingia udhamini atatoa bilioni 4. Lakini pia ameweza kupigilia msumari hapo kulingana na swala zima la usajili, namna gani ambavyo anatamani kushuhudia wachezaji ambao watashushwa kwa Simba Sports Club msimu ujao. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Albert Mringo, na kaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Silent Ocean, Simba wa Bahari, wasafirishaji wa mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Marekani kuja Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla. KFS Security ni mabingwa wa ulinzi bora na wenye uhakika zaidi. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote kwa jina moja la Mpenja TV.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV _. Mpenja TV, tunazungumza michezo.